Tutarajie vitu gani vizuri, na kuna mengi tunataka kukuuliza Billnass hapa, japo
Yep.
Lakini tuwashukuru ndugu zetu wa NSSF wakati wanatuaga hapa.
muda wetu unakuwa umekatika.
Asanteni kwa kuja, na kesho mapema tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua mna majukumu mengi ya kitaifa, kwa hiyo sio jambo baya mkaendelea na majukumu mengine.
Na majukumu mengine.
Asanteni sana kiukweli. Kesho mapema sana tuko pale.
Sawa.
Asante sana, asante.
Mimi nataka nyumba kidogo ya ghorofani juu pale.
Upate upepo.
Upepo.
Utaipata kesho, utaipata.
Sea view.
Sawa bwana Bilnenga,
Asanteni.
Yep.
utuambie Jumamosi kwanza, ndoa mtafunga kanisa gani? Maana hiyo ndio ndoa kwanza, harusi.
Yeah. Ndoa itafungwa kwenye kanisa la KKKT Mbezi Beach Tank Bovu. Ndo usharika ambao mimi huwa nasali pale.
Jirani yangu pale.
Kwa hiyo kabisa. Kwa hiyo ndoa itafungwa pale. Kuhusiana na muda gani itafungwa tutaliweka wazi, lakini itafungwa usharika ule wa KKKT Mbezi Beach siku ya tarehe 16 Jumamosi.
Jumamosi.
Yeah.
Baada ya hapo ndo tunakutana.
Baada ya hapo tutakuwa na vitu fulani, alafu tutakutana Mlimani City pale kwa ajili ya kwenda kukamilisha wedding. Yeah.
Yes, kwa ajili ya kukamilisha wedding.
Wedding, sawa.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunatamani kweli kujua, kwa sababu tunajua mahusiano bwana, nyinyi hamjatafutiwa.
Yep.
Sio kwamba Billnass ulitafutiwa kwamba mchumba huyu mtoto wa mzee Mfinanga sijui nini. Alianza huyu usumbufu. Atuambie Bilnenga, wewe mlianza mlikutana wapi na mkaanzisha mahusiano yenu?
Usumbufu kaanza Nandi huyu.
Kwa haraka haraka sisi tulisoma chuo kimoja. Kwa wakati tupo chuoni tulikuwa tunafahamiana kwa mbali, sio sana. Then yeye akaenda Nigeria kwenye mashindano ya techno, tukawa tuna chat kidogo DM, lakini kwa mara ya kwanza napata namba yake ilikuwa kwenye interview ya radio. Tulienda kwenye interview akawa amechelewa, kwa hiyo nikapewa namba yake kwa ajili ya kumwambia ambayo yamejiri pale.
Alichelewa kwenye interview.
Yeah.
Okay.
Lakini mahusiano yalianza rasmi kwenye tamasha la Fiesta, ilikuwa 2016.
Kwa hiyo mlianzia mkoani.
Of course. Yeah,
Mkoa gani
Mkoa gani?
kijijini.
Mkoa gani?
hiyo fiesta ilikuwa?
Ukaribu ulikuwa zaidi kwenye Fiesta. Ile Fiesta ilikuwa inaenda, tulianza kuongea Mwanza.
No, Mwanza.
Mwanza ndio tulikuwa tunaongea, lakini mahusiano rasmi yalianza kwa sababu tulikuwa kwenye ile tour, mikoa ilikuwa mingi, lakini kuna Fiesta moja tulienda Sumbawanga, lakini tulilala Mbeya.
Mkamalizia wapi?
Kwa hiyo tulikaa siku kadhaa Mbeya pale, tukaenda Sumbawanga, tukarudi tena Mbeya, basi.
Kila mtu alikuwa na room yake, si ndio?
Yeah, of course.
Hamna shida.
Yeah, kila mtu alikuwa na
Kwa hiyo ndo baada ya hapo mahusiano yenu yakaanza rasmi.
yeah, pale ndo mahusiano yalianza rasmi kwenye ile tamasha na.